Tabora, karibu Toronto.
Naomba nisiwe msemaji sana katika jambo hili kwa kuwa moyo wangu unabeba mambo mengi ninayoyakumbuka. Silii tu kwa sababu ya kulia, lakini wakati mwingine ninakumbuka vitu vingi. Naomba mniwie radhi. Naomba mnisamehe ndugu zangu. Naomba mnisamehe. Mniwie radhi, nalia kwenye sherehe, mniwie radhi. Mniwie radhi. Mniwie radhi. Mniwie radhi. Oh.
Kwa takribani miaka 26 sasa, kanisa la EAGT Sikonge Madukani limekuwa likipita katika jaribu la mgogoro wa eneo, hali ambayo ilileta maumivu kwa mchungaji wa kanisa hili na waumini wake pasipo kukata tamaa. Na hatimaye Juni 2024, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa hati ya kiwanja cha kanisa hili kitongoji cha Mbirani, kata ya Sikonge.
Takribani miaka 26 iliyopita, safari hii ni ndefu, ni umri wa mtu mzima. Mwaka 2024 mwezi wa 6 ndipo limepata hati miliki. Inawezekana usinielewe vizuri kutokana na umri ninaotajwa wa miaka 26, kwa sababu kuna makanisa ambayo yapo hapa yana zaidi ya miaka 26. Naomba kwa ufupi nieleze changamoto ambazo zimepita kupitia viwanja mbalimbali. Mwaka 1999 wakati mchungaji Douglas akiwa anataka kuondoka, alikuwa tayari ametengeneza hati ambazo huitwa ofa. Hilo eneo tulipewa hapo ofa ya kiwanja hicho kwa mara ya kwanza baada ya kuhama kutoka madukani. Sasa huo mwaka mimi nilikuwa na watu, kwa hiyo nilipoanza huduma sasa kama mchungaji nilianza kufuatilia hicho kiwanja mwaka 99 mpaka mwaka 2001 ardhi wakaniambia hicho kiwanja kimeshaingiliwa na makazi ya watu, kwa hiyo hamwezi kujenga, tunawapa eneo jingine. Mwaka 2002 tukapewa eneo ambalo liko mkabala na East kama na wa KKT. Hapa tulijenga. Kwa tangu mwaka 2000 sasa 18 tukapewa hili eneo, lakini si kwa hati. Kwa hiyo tulikaa hapa tena kwa hofu, tukiamini kwamba yale ambayo tulifanyiwa, maana kile chakula tulipewa na ofa na kile tulipewa na ofa na hicho tulipewa 2005 na ofa, lakini bado kiliendelea kuleta migogoro. Kwa hiyo kiini cha shughuli hii sasa, kwa sababu hati hii tumeipata sasa mwezi wa 6 mwaka huu, tukaona iko sababu ya kumshukuru Mungu.
Katika ibada hii ya shukurani iliyowakutanisha mamia ya waumini wa kanisa hili pamoja na wale wa makanisa rafiki mahali hapa, mhubiri anawataka waumini hawa kutumika kweli kweli katika kazi ya kulijenga kanisa la Mungu.
Sikiliza, malaika mbinguni wanatamani kuja kufanya kazi ambazo sisi tumepewa, lakini tunaonekana hatujitambui. Manabii wanatazama, wanasema ndio haya tuliyoyaona, tulitamani sisi tuyafikie mambo hayo, lakini haikuwa wakati wetu, ulikuwa ni wakati watu waliopewa neema. Hawa watu ndio tuliopewa ule utukufu aliopewa Bwana Yesu Kristo baada ya kufufuka. Mungu anasimika utumishi wake kwako. Wewe unatakiwa kumtumikia Mungu kwa bidii. Haleluya! Ni wakati mwingine huo marani atajaiwaja anakuja kulitoa kanisa ambalo limefunikwa na utukufu, watu ambao wanamtumikia, hali ambayo malaika walitamani kushuka, wakasema hapana, nitatumikiwa na watu wa Tanzania waliookoka, watu wa Sikonge waliookoka. Haleluya! Utukufu wa Bwana unakuja kwa namna ile.
Ujenzi wa kanisa hili unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi milioni 200. Lakini nini siri ya uvumilivu kwa waumini hawa?
Safari yetu ya mafanikio haya ni kwa sababu tunamtumainia Mungu na Mungu ndio mkombozi wa maisha yetu. Na mimi kama katibu, kazi yangu ni kuwaunganisha waumini wote ili tuwe pamoja, tuweze kufanya kazi kwa pamoja kwa umoja. Kama ulivyo mwili wa Kristo, ndivyo ambavyo tuishivyo. Kwanza, kipaumbele cha kwetu ni Injili. Injili ifike kwa watu wote. For future, baadaye tuna mpango wa kuwa na shule yetu ya watoto wadogo, na pia tunataka kuwa na ukumbi wa sherehe ili kuwaleta Wakristo wenzetu pamoja, tukae pamoja kwa umoja na tuweze kujifunza pamoja. Ukimjua Kristo Kama mkombozi wa maisha yako. Kutoa kilicho cha kwako si kitu mbele za Mungu, maana Mungu ndiye anayemiliki vitu vyote hivi. Kwa sisi tumekuwa na mpango wa kutoa kila Jumapili. Sasa haijalishi tunatoa shilingi ngapi, chochote ulicho nacho, wala hatujapanga mtu atoe 200,000, hapana, ni kuanzia shilingi 100 kuendelea mbele. Ndiyo maana unaona tunakuwa tuna mwamko, kwa sababu hata tukikusanya hela kidogo lazima ifike sehemu sahihi ili tuweze kuicombine yote kwa pamoja.
Subira yavuta heri. Pamoja na vikwazo vya umiliki wa ardhi vilivyokuwa vinalikabili kanisa hili, kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwaleta waumini hawa mahali hapa katikati ya mji wa Sikonge.
Jambo hili linatufundisha unaweza kufikiria kwamba unapochelewa kwamba ni balaa au laana au shetani, kumbe wakati mwingine ni njia za Mungu kukupa eneo zuri ya kukufanyia jambo la baraka zaidi. Kwa hiyo nijaribu kuwatia moyo wenzangu, Wakristo wenzangu, hasa wanaomcha Mungu katika roho na kweli. Wakati Mungu anatujua sisi, tulipopita katika viwanja vile vyote utaona vilikuwa pembeni sana, lakini kiwanja hiki hata wewe ukikiangalia kiko senta ya mji wa Sikonge, lakini haikufikirika kama tunaweza kukipata, lakini tumekipata bila malipo yoyote. Serikali ikasema mpewe na tumepewa. Kwa hiyo wamngoje Bwana, na yeye Bwana ni mwaminifu, hawezi kuacha. Kumbuka hata Sara alikuwa mzee, ana miaka 90 anazaa, lakini alizaa mtoto ambaye amekuwa baraka duniani. Kwa hiyo katika jambo hili tunajifunza kwamba Mungu hawai wala hachelewi.
Wanawake ndani ya kanisa ni jeshi kubwa na ndio wenye moyo wa kuongeza tumaini kwa wale wote waliokuwa wanakata tamaa katika kuhakikisha safari ya EAGT Sikonge ya kupata hati ya kiwanja inakamilika na kufikia ukomo.
Tangu mwanzo tulikuwa tunasalia kwenye kanisa ambalo ni dogo, japokuwa tulikuwa tunasali ile kanisa ni dogo, waumini wenzangu hawakukata tamaa. Mpaka sasa hapa tulipofika, tunamshukuru Mungu kwa wakati huu. Mwanamke anaitwa ni jeshi kubwa, endapo nafasi yake atasimama kwa nafasi yake. Tunamshukuru Mungu. Sisi hapa kanisani wanawake wengi walijitoa, wengine walijitoa kwa maombi, kwa kumbeba mchungaji, kwa kulibeba kanisa ili tuweze kusonga mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu ya kumtumikia. Tulikuwa tunahamasisha kwamba tusikate tamaa. Kwa unapokata tamaa, maana yake nguvu zako za kumtumikia Mungu zimekwisha. Sasa kwa pamoja tuungane, maana neno la Mungu katika Zaburi 133 nasema watu wangu wanapoishi kwa umoja linaweza kufanya nini? Mkafanya kazi nzuri. Neno langu la mwisho nitasema kauli mbiu ya EAGT inasema, EAGT kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote.
Ama hakika kwa haya yote yanayoshuhudiwa mahali hapa, lipo jambo kuu la kujifunza kutoka kwa waumini wa kanisa hili.
Ambacho nimeendelea kujifunza katika kanisa hili kwamba waumini hawa ni waumini ambao wamefundishwa, lakini pia wanamjua Mungu, wanaweza kumtumikia Mungu, lakini pia na kumtolea Mungu. Kwa hiyo nilichokiona katika kanisa hili kwamba wamepata mafanikio makubwa kwa sababu wamefundishwa namna ya kumtolea Mungu, wamefundishwa namna ya kumjua Mungu. Kwa hiyo na Mungu naye akawawezesha waweze kutoa kwa moyo. Maana hata Biblia inasema wazi kwamba heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Na zaidi sana tumemuona, tumejifunza pia kupitia kwa mchungaji Kimwaga, ni mchungaji ambaye ana mnyenyekevu. Maana katika ibada yake ameonyesha unyenyekevu kwamba sio yeye isipokuwa anamrudishia Mungu nini utukufu. Kwa hata sisi tumejifunza pia kwamba kupitia kwa mchungaji Kimwaga, hata sisi watumishi wengine maana tumejifunza kwamba tunabidi kunyenyekea ili tuweze kufanikiwa, Mungu aweze kutuinua.
Maandiko yanasema heri mkono utoao kuliko upokeao. Ujenzi wa kanisa hili ambao mpaka sasa umekwisha gharimu zaidi ya shilingi milioni 150 ni sehemu ya michango ya fedha, mali na nguvu kazi kutoka kwa waumini wasiozidi 100 wanaounda kanisa hili.
Neno langu la mwisho kwa wana EAGT wote Tanzania nzima, tujitahidi sana kutoa kwa moyo kuliko kutegemea misaada ya wahisani ambayo inakuja kututoa kwenye utaratibu wetu. Maana sisi kama Watanzania tuna taratibu zetu, tuna mila zetu, tunajua jinsi ya kumwabudu Mungu huyu tuliye naye ni Mungu wa kweli. Sasa wana EAGT au Wakristo wengine waliko huko wanapopokea misaada inawapa condition ya kuwatoa katika uwepo wa Mungu, wanaabudu Mungu mwingine ambaye sasa analeta machafuko. Maana Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa amani. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja kumuomba Mungu wetu, hakika Mungu atatuonekania kama jinsi alivyotuonekania sisi, ataonekania pia na watu wengine.
Mungu anaangalia una nini mkononi. Hata wakati Mungu anamuita Musa, anamuuliza Musa, Musa wakati anafadhaika, anauliza na nini mkononi mwako? Anasema nina fimbo. Kwa fimbo ilikuwa chanzo cha muujiza wake katika huduma na vipawa na kazi zote alizozifanya. Kwa hiyo utoaji ni siri kubwa ambayo imeleta mafanikio makubwa kwa watu wa Mungu wengi. Tangu awali Mungu alitumia watoaji, iko siri kubwa. Kwa hiyo hata sisi tumejifunza kuwa watoaji kwa njia ya neno la Mungu, tukiangalia ndugu zetu waliotutangulia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.